Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Yesu kwa nafasi hii ambayo ameweza kunipa kuwa katika nyumba yake, maana najua kwamba vile nimeingia si vile nitakavyotoka. Wacha tukapate kuamini na tuombe. Bwana ni asanti, niko mbele zako nikushukuru kwa jioni njema ambayo umeifanya. Kuanzia tuliwachana ibada ya Jumapili, umetupa neema tena kuweza kuonana siku ya leo. Daudi akatambua kwamba ameweka neno lako moyoni mwako asije akakutenda dhambi. Na hiyo ndio ombi yetu jioni ya leo, tukazidi kutafakari usiku na mchana neno lako na maisha yetu itabakia kwa vile ilivyo. Napenda kuingia kwa neno lako, naomba ukapata kunipa hekima na maarifa ambayo inatoka kwako, maana neno ni wewe mwenyewe, na kwa wale unena pamoja nao maisha yakubakia kwa vile ilivyo. Na ni kwa jina Yesu Kristo muomba na kuamini. Amen. Msifu Yesu kanisa. Tumsifu Yesu tena. Jioni ya leo nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina naitwa Jared Omanga ama Baba Yvonne. Nashukuru huyu Yesu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameweza kunipa, maana ni mwaminifu. Na tutaenda katika neno la katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 17, Ayubu 14 mstari wa 7, na nitasoma. Maandiko yanatufundisha katika hiyo Ayubu 14 mstari wa 7, kwani yako matumaini ya muti ya kuwa ukikatwa utachimbuka tena, wala machimbukizi yake hayatakoma. Wapendwa, unapolala, unapoamka, usichukulie kwamba ni kawaida. Jua kwamba imegharimu mkono wa Bwana. Kunao wengi walilala hawakuweza kuamka. Kunao wengi tulianza nao mwaka huu hawayuko. Si kwa matendo yetu mazuri, bali ni kwa neema yake, na tusichukulie kwamba neema ya Bwana ni bure. Unapopata neema ya kuona siku njema, hata kuwa katika nyumba ya Bwana, wache ikapate kuwa ni shukurani mbele za Bwana. Mimi nashukuru Yesu kwa maana neno lake li hai na neno lake lina nguvu. Maana tutakapoliamini hili neno, maisha yetu itabakia kwa vile ilivyo. Unapokuwa katika hali yako ya kiafya, jua kuna wale wamedhoofika. Shukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Shukuru Mungu kwa ajili uko kwa ajili, ushukuru Mungu Yesu kwa ajili uko na ile mahitaji ambao uko nao, ndio umshukuru Yesu. Unapokuwa hata katika hali ngumu, mshukuru Yesu. Mshukuru Yesu maana anastahili sifa na utukufu. Jioni ya leo mimi ningependa kuwahimiza kwamba tumtumainie Yesu, tuzidi kuomba kwa ajili ya kanisa, tuzidi kuomba kwa ajili ya familia zetu, na hata kwa ajili ya nchi yetu pia tuzidi kuikabidhi mbele za Bwana. Na najua kwamba mapenzi ya huyu Yesu ni kwamba kila mmoja akapata kumjua. Na tunapokuwa mahali hapa tunajua kwamba huyu Yesu anao mpango mzuri kwa ajili yetu na hata kwa ajili ya wale ambao hawajamjua, anao uwezo kupitia sisi wakapata kumjua. So hiyo jioni ya leo ningependa tuzidi kumtazama huyu Yesu na kuzidi kuwa katika ushirika, katika kuomba, maana kunao nguvu katika maombi. Maandiko yanatufundisha kwamba mahali sisi hatuwezi kama wanadamu, Mungu anaweza, na mambo hayo huwezi kuyajua bila kusoma hili neno la Mwenyezi Mungu. So nashukuru Yesu, Mungu akapata kuwabariki wao machache, na tunapozidi kuendelea, sifa na utukufu.